Mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube ya EastAfricaTV. Na kama ni mtumiaji wa simu hizi za kisasa, yani smartphones kama ilivyozoeleka huko mtaani, basi inawezekana umewahi kutumia emoji mojawapo kati ya zile ambazo zinapatikana kwenye hiyo simu yako. Ila leo tuzungumze kidogo juu ya ile emoji yenye sura ya tabasamu. Hii aliibuni jamaa mmoja anaitwa Harvey Ross Ball ambaye ni marehemu kwa hivi sasa, na alitumia dakika 10 tu kubuni emoji hiyo yenye sura ya tabasamu, ambapo tangu miaka 1950 huko imekuwa ni sehemu ya utamaduni maarufu ulimwenguni kote kutumia kama njia ya mawasiliano kuonesha ishara ya hisia. Harvey akiwa kama mwajiriwa wa kampuni ya bima mwaka 1963 alibuni emoji hiyo kwa lengo la kuongeza ari kwa wafanyakazi wa kampuni hiyo kipindi ambapo mudi zao za kufanya kazi zipo chini, na alilipwa dola 45, zaidi ya shilingi 100,000 za Kitanzania. Usiache kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube ya EastAfricaTV, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tumekuwekea kwenye channel hii ya YouTube.